Naam, shukran za dhati mtazamaji wa TV47, natumai uko mzima buheri wa afya. Kumbuka hii ndio stesheni ya kwanza ndani ya ugatuzi inayopeperusha matangazo kwa lugha ya Kiswahili. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, ni mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu. Na mkumbuka kipindi hewani sasa hivi ni Baraza la Siasa, kipindi ambacho kinaangazia wanasiasa na wanasiasa, nani amesema nini, na je linahusiana na jambo lipi, na je ana kusudi gani kuhusiana na hilo jambo. Na kama kawaida kwenye studio ninao wageni. Huyu ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama Maina Karobia, ambaye ni mkurugenzi mtendaji katika kituo cha uhusiano wa Afrika na Maendeleo, ambaye ameketi katikati. Mwanadada ambaye ameketi katikati anafahamika kama Michelle Njoki Okello, mtetezi wa haki za vijana na wanawake. Na vile vile upande wangu wa mwisho anafahamika kama Muthiora Kariara, ambaye anakumbukwa kwamba siku moja aliwahi kugombea kiti cha unaibu wa rais mwaka 2017. Lakini kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji, ningependa tutazame kwanza video hii.
Mimi ninataka kusema hivi, ikiwa tutatengeneza katiba, tutengeneze katiba ya vizazi vya leo na vya kesho. Tusitengeneze katiba kwa sababu tunataka mtu fulani, lakini tunataka utangamano wa taifa.
If you can't read, invite us to read for you. We will explain to you. We will make you understand and we will make you appreciate the need for inclusivity and collective behavior for the common good of the people of Kenya. Hiyo ndio tunataka.
Katiba hii ina tiba hata kwa ugonjwa wa malumbano kati ya Senate na National Assembly. When we make the changes and we are able to make one house the upper house, tutamaliza hii mambo ya malumbano ya bunge mbili. We must make one the upper house ambayo itakuwa na veto power na itakuwa na the last say.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo umetazama kwenye video hiyo, kuna baadhi ya viongozi ambao wanaunga mkono kuwepo na kura ya maoni. Kumbuka pia wewe mtazamaji, na kualika katika majadiliano hayo, unaweza kuzungumza nasi kupitia kwenye arafa yetu, ama vile vile unaweza kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii ambayo ni @TV47KE kwenye Twitter, na vile vile kwenye Facebook ni TV47 Kenya, na tovuti yetu ni www.tv47.co.ke, na vile vile unaweza ukapiga simu tuweze kujadiliana hapa. Kumbuka namba yetu ya simu iko pale chini pembeni kwenye runinga yako. Na kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali kwamba studioni ninao wageni, na kwanza kabisa ambaye ameketi karibu nami anafahamika kama yeye ni mkurugenzi mtendaji katika kituo cha uhusiano wa Afrika na Maendeleo, anafahamika kama Maina Karobia. Na kabla hatujaenda mbali kwenye video hiyo ambayo tumetazama, kwanza kabisa nini ambayo ni wazi kwanza, ni wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanaunga mkono kuwepo na kura ya maoni. Na Muthiora Kariara, mheshimiwa.
Ukweli ni kuwa viongozi wengi humu nchini wanaafikiana kuwa Kenya inahitaji kufanya kura ya maoni ili kubadili vipengele kadhaa katika katiba tulionayo kwa sasa. Swali ambalo tunafaa kujiuliza sisi kama wananchi ni itatufaa sisi ama itawafaa wao? Katiba tulionayo tumeitumikia tuseme takriban miaka 9 sasa.
Miaka 9 sasa, takriban miaka 9.
Na kitu chochote hata kiwe kizuri vipi, baada ya muda fulani huwa ni muhimu kuketi chini na kutathmini malengo yake yametimia ama kumekuwa na upungufu, na kama kumekuwa na upungufu tunaweza tukabadili nini. Kwa hiyo huo muda umefika. Sio wazi kwamba lazima tufanye mabadiliko katika hii katiba kwa ile njia ambayo wengi wanasema. Pengine mabadiliko ambayo yanahitaji kufanyika yanaweza akafanyika bungeni. Kuna mengine kidogo ambayo hata rais mwenyewe anaweza akafanya. Ukikumbuka mwaka 2017 alikuja akatupa nafasi ambayo haikuwepo mbeleni, ile ya CAS, wale naibu wa mawaziri, mambo kama hayo. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri umetualika tujadili masuala haya kwa sasa, ili tuweke peupe kila kitu ambacho ni muhimu tujadili sasa.
Naam, tuyaweke paruanja. Naam, katikati mwanadada, labda wewe una maoni gani kuhusiana na yale ambayo waheshimiwa wamezungumzia pale?
Kwa maoni yangu, mimi naona ni kama ni wameamka sasa. Wameona kweli wananchi wanataka mabadiliko. Na hii mabadiliko Ni wao ndo wanafaa kuanzisha. Si sisi peke yetu kama wananchi tunafaa kuwaambia, pia wao wanafaa kuona kwa macho yao sisi kama wananchi tunataka mabadiliko. Na imefika wakati, na ni wakati ni sasa.
Naam. Wakati ni sasa.
Yeah.
Kama si sasa ni sasa hivi. Naam, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo swala?
Mwanzo kabisa asante sana kwa mwaliko huu, Paul, kwa sababu haya ni masuala ambayo yanaguzia, masuala ambayo tutaongelea hapa ni masuala ambayo inaguzia nchi na inaguzia kesho yetu kama vijana. Na kama vyenye mwenzangu Mheshimiwa Muthiora amesema, nikiangalia hii katiba ambayo inaendelezwa na wanasiasa, haiendelezwi na
Kwa hiyo kidogo kwa upande fulani wewe
mwananchi. Mimi kwangu, mimi hii katiba naona ni kwa lugha ya mtaa inaitangwa vipindi za wanasiasa.
Vipindre.
Ni vipindire za wanasiasa, si kipindi ya mwananchi. Kwa sababu ukienda kuuliza mwananchi sasa hivi, ile kitu ambayo anataka saa hii, ile serikali ambayo walichagua 2017, anataka kuona matunda ya hiyo serikali. Hataki kuona matunda yake ni barabara, stima, maji. Hiyo ndo ile vitu zenye anataka kuona. Hakutuma serikali iende ikaenda ikabadilishe katiba. Na kama vile tumekuwa tukisema, tupatie katiba ambayo tulichagua mwaka wa 2010, tuipatie nafasi. Shida ya katiba, kama kuko na shida nayo, si katiba yenyewe, ni shida ya wale ambao wako kwa hizo ofisi ambazo zimepewa nguvu na katiba. Hata hii katiba ambao wanaitisha ikiletwa na wananchi na wenye kukaa kwa hizo ofisi ni wale wale ambao wako kwa hizo ofisi sasa hivi. Utakubaliana na mimi, shida zitaendelea kuwa hivyo hivyo, kwa sababu uongozi wa nchi haikuangi shida ati ni zile policies ambazo zimewekwa ama zile mikakati zimetengenezwa. Shida ni wale ambao wanakaa kwenye hizo ofisi. So sisi kama asante
Naam. Tunafahamu sasa hivi kwamba katiba itakuja na gharama, au sio?
kabisa.
Na sisi kama Wakenya tuko tayari kugharamia kuwepo kwa katiba hii?
Tukiangalia kile ambacho kwa kimombo wanaita priorities, kubadili katiba kwa sasa hivi sio priority. Kwa hiyo tuangalie tunachohitaji kufanya wakati huu ni kuhakikisha kuwa serikali inaweka mazingira ili biashara zishamiri, kuwapa vijana nafasi za ajira. Tukiangalia ndio kwa kiasi fulani serikali inajitahidi, lakini nafasi bado ni finyu. Kwa hiyo sio muhimu sana kubadili katiba kwa wakati huu, manake katiba tulionayo, ulivyosikia kiongozi mmoja akisema, hata iwe na dosari ina dawa.
Hata iwe na dosari ina dawa.
Na dawa sio lazima tufanye nini? Twende kwa debe alafu tubadili. Tuangalie matatizo ya Kenya.
Kwa hiyo ni njia gani ambayo tunaweza tukatumia ili kubadili katiba?
Cha muhimu jiulize, shida kubwa ya Kenya ni nini? Shida kubwa ya Kenya ni umaskini. Tukibadili katiba kesho, umaskini utakwisha, vijana watapata kazi. Ukweli ni kwamba hayo hayatabadilika. Kwa hiyo ni nini lazima tufanye kwa sasa hivi? Ukabila umekuwa ni donda sugu humu nchini Kenya. Wakati Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga walifanya handshake, Kenya kidogo ilitulia, lile joto la kisiasa likashuka, biashara zikaweza tena kuinuka.
Iliweza likapungua,
Ingawa hazijasimama ambavyo zilikuwa kabla ya uchaguzi, kumekuwa na ule utulivu kiasi fulani. Katiba yetu kama ilivyo sasa hivi ikizingatiwa na ile spirit ambayo iliandikwa nayo, haya ni mambo ambayo yanaweza yakafanyika. Tunachohitaji kama taifa ni kile kwa Kiingereza wanaita watu waheshimu rule of law, tuheshimu sheria kwamba katiba inasema tufanye hivi, tufanye hivi. Ukiangalia kama malumbano ambayo tunayo sasa hivi, tukifuata the spirit of the constitution, hatutakuwa na haya malumbano.
Naam, mwanadada, unadhani kwamba hili swala kama jinsi ambavyo amesema kwamba inahitaji tufuate sheria, sisi sasa hivi kama Wakenya tunafuata sheria kama jinsi ambavyo inatakiwa?
Ndiyo, tunafuata.
Tatizo liko wapi?
Na tatizo naona ni katika venye kuchagua, tunachagua, hatuchagui kwa sababu ni wako na policies ambayo ni nzuri. Tunachagua kwa sababu tunawajua na wako na pesa na wako na hiyo inaitwa power. Sasa ikikuja kwa hiyo kuchagua, hatuendi huko kuchagua kwa sababu itatusaidia kama sisi wananchi. Tunachagua kwa sababu hawa ni watu ambao tunawajua tangu 2007 kuendelea hadi mwaka sahi 2019.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwachagua wanasiasa, hatujachagua viongozi.
Ndio, hatuchagui kiongozi, tunachagua tu wanasiasa, na hiyo ndo ni shida ambayo iko katika kwa wananchi wa Kenya, na hiyo ndo reason, kwa sababu ni reason as to why hiyo Kenya katika saa hii tunaangamia sana.
Naam, una lipi la kusema kuhusiana na jinsi ambavyo amezungumzia kwamba sisi tunachagua wanasiasa, tuchague viongozi?
Unajua, acha nikupatie hadithi nilikuwa nako. Hii mwaka kulikuwa na hii maombi ya taifa. Na wakati tulikuwa Safari Park, niliambia viongozi wa vijana na viongozi wa kanisa, ile shida tuko nayo kubwa hii nchi ni kwamba hatuna zile vitu ambazo tunaita kwa kimombo national values. Ukiangalia zile nchi ambazo zimeendelea kama nchi kama Amerika, Marekani, wako na zile vitu ambazo wanasema sisi kama wewe ni kiongozi na hufuati hii, ama hizo ndo zile vitu ambazo wanatumia kuchagua kiongozi. Wanaziita kwa kimombo huko kwao founding principles. Hapa Kenya tuseme unataka kuchagua Muthiora, utamchagua kama mimi nitaanza kumchagua kwa sababu leo tumekuwa naye kwa TV. Sitamchagua kwa sababu yeye anatetea haki ya vijana, anatetea maslahi ya wananchi huko chini, anatetea kwamba anatetea wanawake. Sitamchagua kwa hiyo kwa vitu kama hizo. Nitamchagua kwa sababu mimi na yeye ni marafiki. So kwangu mimi ningetaka kama nchi, na kama kuna mabadiliko tunaweza fanya kwa katiba, kuna njia mingi tunaweza fanya tunaweza tumia kufanya mabadiliko. Si lazima tuende kwa wananchi.
Naam, naam.
Kuna hii bunge kuu, National Assembly. Tunaweza tumia Bunge la kitaifa.
Bunge la kitaifa.
Tunaweza tumia njia vile tutafanya mabadiliko, tutoe hii tuweke hii. Lakini hiyo mabadiliko tena, kama ni mabadiliko ya kuongeza viti pale juu, kama hivyo unasikia ati nilisikia CS Munya akisema ati sijui tunaweza ongezea viti mbili tatu hapo. Kama ni mabadiliko kama hiyo, lazima uende uulize mwananchi, unakubali hii ama hukubali. Lakini kama ni mabadiliko ya maslahi ya mwananchi, hiyo bunge la kitaifa inaweza fanya. Na hiyo ndo sisi tumekuwa tukisema tutumie hiyo njia. Badala ya tumetumia billions kufanya huduma namba, tumetumia billions kufanya census. Sasa tutatumia billions tena za kufanya kutafuta
Na je, hizo fedha tunazo za kufanya?
Hatuna. Hatuna. Mheshimiwa Sudi amekuwa akisema vizuri sana. Kusanya watu 20 hapa town. Waambie watoe 1000 kama wako nayo. Na mimi nimekuwa nikiangalia, nimekuwa nikitembea hii, natoka huko kwetu Kiambu na kuja mara zingine natembea hapa hii Nairobi. Naona watu wamekaa hizi viti ambazo ziko huku. Na ni wakati wa kufanya kazi. So unafaa kujiuliza, hawa watu wameketi kwa hizi vitu juu ya nini? Ni kwa sababu hawana pesa. Na tena wewe utaenda na unataka katiba mpya, uende ukope pesa huko nchi za kigeni, ati sasa ndo sasa hawa wananchi watengeneze katiba. Na wao hawataki hiyo katiba.
Naam, Bwana Muthiora, ni kama kidogo unapinga hoja yake ambayo anajaribu kutoa. Anasema kwamba sisi hatuna fedha sisi kama Wakenya.
Sipingi. Naunga mkono hasa. Na nikiongezea tu nikupe historia kidogo.
Je, kwanza kabisa tuna fedha za kutosha katika taifa la Kenya?
Tungekuwa na fedha, tungekuwa hatuna mikopo tulionayo kwa sasa. Ukiangalia mkopo wa Kenya ulipokuwa mwaka jana, tumesogea mbele sana wakati huu. Karibuni tutafika trilioni 6. Hilo ni deni kubwa sana kwa taifa ambalo linakuwa kama la Kenya. Kwa hiyo pesa za kufanya referendum, Pesa za kubadili katiba kwa sasa hatuna. Huo ndo ukweli. Lakini kwa kuwa lazima tutimize matakwa fulani ya viongozi fulani, hata kama ni kukopa tutakopa ili hilo litimie. Kuna ule ubinafsi ambao uko ndani ya viongozi wetu. Na hicho ndo kitu ambacho ningeomba sana.
Kwa hiyo unasema kwamba sisi kuelekea katika kura ya maoni, baadhi ya viongozi ama wanasiasa wana zile ambayo tunasema kwamba wana katika lugha ya Kimombo tunasema interest zao.
Selfish interests. Iseme hivyo, usiogope. Hapa kuna selfish interests. Nitakwambia kitu. Mwaka wa 2005 Mheshimiwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta walikuwa upande mmoja wakipinga katiba ya wakati ule, ile ilikuwa inaitwa ile Bomas draft.
Bomas.
Ilikuwa ni Bomas nafikiri, ile ya kwanza, wakapinga kwamba haifai. Lakini baadaye walikuja wakaungana mkono, tukapitisha katiba ambayo tuko nayo kwa sasa. Hiyo kila mtu anakumbuka. Ukiangalia pia aliyekuwa katika lile jopo la wale Committee of Experts, katibu wao wakati huo alikuwa ni Dr. Ekuru Aukot. Yeye ndo alihusika katika kutupa katiba tulionayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafaa tuulize Aukot, mbona wakati ule ulitupa huu mzigo ambao tuko nao sasa, ambao sasa unatuambia punda amechoka, lazima tupunguze mzigo. Kwa ukiangalia hapa kuna ukweli fulani ambao haupo. Cha muhimu kufanya kwa sasa hivi ni kutathmini ni wapi tulikosea. Tunaweza tukabadili. Ukweli ni kwamba tunaweza tukabadili bila kufanya nini? Kubadili katiba yote kwa njia ya kufanya referendum, ili mradi viongozi wetu wawe wako tayari kutii sheria kama ilivyo. Haya malumbano ambayo yako kati ya
Naam, kidogo tu. Wakati mwaka 2010 tulipitisha katiba na Wakenya wakasomewa katiba mpya. Lakini mbona sasa hivi tena tunataka kubadilisha katiba? Imekosa kutufaa ama imekosa kuwafaa wananchi wa Kenya?
Ambacho tumekosa kufanya kikamilifu ni kutimiza matakwa ya katiba hii. Kwa mfano, angalia, kuna ile sheria ya 2/3 gender rule. Bunge letu limeshindwa kupitisha sheria ili tuweze kutimiza hicho kipengele. Kwa hiyo hapo ni upungufu wa katiba au ni bunge letu la taifa? Jibu ni kwamba ni bunge letu la taifa lina upungufu. Kabla tufikie kuweka hicho kipengele ndani ya katiba, Wakenya kwa ujumla waliulizwa mngependa katiba ya namna gani, na wakasema kwamba tungependa kusiwe na zaidi ya thuluthi moja ya either gender. Wakati huo Wakenya walishatoa maoni yao, lakini sasa kuna wajanja fulani tayari wanataka kuruka waseme hiyo imepitwa na wakati, lazima tubadili katiba. Lakini ukweli ni kwamba ukienda kwa watu pale chini, ambacho hawakubaliani nacho ni jinsi hawa special interest groups wanachaguliwa. Juzi umesikia gavana wa Nairobi akisema alivyomteua diwani fulani kuwa katika baraza lake. Hizo njia haibidi tubadilishe katiba, inafaa tu tufuate sheria ambayo iko, ambayo inaheshimu katiba tulionayo kwa sasa. Hilo ndo mimi nitasema kwa wakati huu.
Naam, Michelle Njoki, hoja lako ni lipi kuhusiana na kile ambacho amezungumzia kwa sasa?
Mimi nakubali na maoni yake, lakini kitu ambacho inanisumbua ni kwamba anasema wana Kenya hatuna mahari, yani hatuna pesa tu, lakini tuko nayo. Shida ni kwamba wanasiasa wetu wanapenda kutufunga, wanapenda kuweka ni kwamba lazima tukope, tukope, tukope hadi tunashindwa kulipa hiyo deni ambayo wanakopa, lakini tuko na pesa. Kenya ni tajiri sana. Kuna agriculture, kuna vitu tu nyingi, na Kenya inakuanga na wakulima. Mbona wakulima kila siku, haitapita siku ambacho utapata katika habari unapata wakulima wanasema hawalipwi, na kumbe kuna hizo vitu ambavyo ziko katika ya kuchunga hizi vitu zinaozea huko, alafu ndo tunaenda tunaanza kukopa pesa.
Naam, kidogo Maina Karoba, umeguzia kuhusu hili swala la kama jinsi ambavyo Mathiora alikuwa amesema, lao ni gani?
Mwanzo kabisa unafaa kujiuliza katika ile kamiti Kamati ya kujenga madaraja ama kujenga daraja, ama kujiuliza. Unajua mimi nimekuwa nikiangalia hiyo daraja vizuri, hiyo kamati vizuri.
Jopo la maridhiano.
Si jopo, kwa sababu jopo ni kitu ambayo imekubalika na mpaka bunge kuu ama imekubalika na katiba. Hii kamati kwa sababu ni kamati, kuna mlengo ambayo, na huu ni mlengo wa Rais Kenyatta. Mlengo wake unasema sisi tunataka amani. Sisi kwanza hata hiyo kama mambo ya amani ililetwa na Jubilee, serikali ya Jubilee.
Unapozungumzia
Kwa sababu nakumbuka naibu wa rais, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, wakati walikuwa wanaapishwa pale Kasarani, yeye alitaja mambo ya sisi tutakuwa na initiatives za amani. Lakini na rais akafanya vizuri, akaongelesha huyu na mpinzani wake. Lakini rais anaweza kuwa na moyo mzuri kwa taifa, lakini yule mpinzani wake anatumia hii nafasi kuanza kupeleka wananchi kwa mambo ya katiba. Kwa sababu mimi ile msimamo nimesikia rais akiwa nayo hata kwa runinga ni kwamba sisi ni mambo ya amani. Katiba hatutengenezi katiba tena. Ile katiba tuko nayo iko salama. Lakini ukiangalia ile mlengo ingine ya huu mpinzani Raila Amolo Odinga, kazi yake ni katiba. Kama si katiba kutakuwa sijui na anapeana vikwazo. Unaona? Juzi niliona anaambia Ekuru Aukot, wewe ati hiyo kitu yake sijui imepelekwa anapewa pesa na nani? Unaona? So mimi kwangu msimamo yangu ni kwamba rais alikuwa na nia mzuri alipokuwa anasalimia yule mpinzani wake. Lakini yule mpinzani wake anapokuja kumsalimia alikuwa na nia zake. Na sasa hiyo ndo inaleta shida ama inafanya watu kama sisi ambao ni members wa Jubilee, wanachama wa Jubilee, tunasikia hii uhusiano wetu na yule jamaa ni kama haitupeleki vizuri kama chama.
Inawapa kitumbo joto kidogo.
Inatupatia tumbo joto kwa sababu tangu akuja kwa tumlete hapa kwa meza. Kazi yetu kama chama tumekuwa tukivurutana. Mara unasikia katibu wa chama anasema hivi, mara kiongozi wa chama anasema hivi. Mara unakuta hata sisi wanachama tunasema vingine. So sisi tumekuwa tukisema kama watu ambao tunapenda Jubilee na ambao tunakuwa na ambao tunaamini miaka 20 ambayo tumetengeneza hii chama, kwamba sisi kwa hii miaka 10 Uhuru atutengeneze, atupeleke taifa vizuri, alete amani, atutengeneze barabara. Ile ingine 10 naibu wa rais achukue usukani.
Naibu wa rais achukue usukani.
Atengeneze taifa mpaka tufikie ile agenda, ile vision 2030. Hapo ndo msimamo wetu kama Jubilee tumekwama.
Naam, Bwana Muthiora Kariara, kidogo una jambo la kugusia.
Hapo pa Jubilee sitasema kitu maanake mimi si mwanachama wa Jubilee. Lakini kama wanataka kubadili katiba ili iseme kwamba baada ya Rais Uhuru Kenyatta Ruto ndo atakuwa rais,
No, sisi hatubadilishi katiba. Sisi hatubadilishi katiba.
Hilo tuweke kando. Sasa hapa kuna kitu tunafaa kuangalia kwamba Kenya wakati huu ina amani. Ni katiba tulibadili au ndo wanaibia Wakenya wengine kupitia hizi njia ambazo wanasema za kifisadi. Sasa ndio tuna shida kadha wa kadha, lakini shida kuu ni kwamba Wakenya hawana kazi, biashara zao wakati huu haziendi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ufisadi umekuwa ni pingamizi kubwa. Tunachohitaji kufanya ni kuona kwamba ofisi ya DCI, EACC na ofisi ya DPP kwa wakati huu zimechangamka.
Inafanya kazi.
Nini kilibadilika? Walileta watu ambao wana ule uzalendo ndani yao, watu ambao wamejitwika jukumu la kusafa. Katiba yetu
Haijatulia bado.
Haijatulia. Kwa sababu kwanza yeye venye amesema watu wa Jubilee wamefanya kazi, mbona hadi wa leo watu ambao wako Turkana, watu ambao wako Garissa wanakufa na njaa, hawana maji, hawana stima, na mnasema mnaweka maji, mnaweka stima, mnaweka barabara.
Ama mnasema kwa kimombo inaitwa rose gold glasses. Yaani mnaeka kitu moja ili kuziba kitu ambacho ni kubwa. Unajua hao watu pia ni wa Kenya. Hao si kwa sababu wako huko si wa Kenya. Lakini ni kwa sababu mnatengeneza barabara za Nairobi, mnatengeneza barabara za Kiambu, lakini hamjui kumbe kuna watu ambao wako Turkana, wako Garissa, wanahitaji hizi vitu sana.
Kwa hiyo
Unajua mnapenda kusema.